Alaykum salaam warahmatullahi. Kwema?
Sawa sawa.
Safi, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Niambie ndugu yangu.
Pole.
Asante bwana, nimeshapoa lakini ndo mambo. Unapotaka kuwa mkubwa lazima kuna njia nyingi utapitia. Kuna njia nzuri utapitia, lakini kuna njia ngumu utapitia. Otherwise yote kwa yote kuna mambo mengine lazima unajifunza siku hadi siku katika mambo ambayo yanatokea. Kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika, kila mwanadamu ana udhaifu wake.
Mechi inayochezwa nyumbani bila uwepo wako wewe na mashabiki wenzako Benjamin Mkapa, kwako wewe imekuletea athari kiasi gani kuelekea mechi hii?
Athari kubwa, lazima nikiri, athari kubwa kwanza kwa mapenzi makubwa kwa namna ambavyo na tunavyoipenda klabu yetu, lakini cha pili, klabu inacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama mashabiki, nafikiri waandishi mmekuwa mashahidi, moja mashabiki bora ni sisi ambao mara nyingi tumekuwa tunatokeza sana kwenda kuisupport timu yetu. Leo hii ni jambo ambalo litaumiza mtu kama mimi Kisugu, niko Mbagala na iangalia Simba kwenye TV, nimezoea kuangalia labda ikiwa Tunisia, ikiwa Algeria, leo nakwenda kuangalia kwenye TV nikiwa katika Tanzania, Simba inacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
TV.
Lazima nikiri kwamba watu wa Simba imetugusa, imetugusa, imetugusa sana zaidi sana. Laiti ile adhabu kama ingekuwa inasema kwamba mkilipia ndani ya masaa 24 mnaweza mkaachiwa mashabiki wa Simba kwenda kushuhudia timu yenu.
Mnaachiwa.
Jadu, amini kupitia Ayoma TV saizi wana Simba tungekuwa tushamaliza kulipa hilo deni.
Yaani kama ingekuwa mkilipa tu mnaenda uwanjani,
Yaani saizi ingekuwa tumeshamaliza deni kulipa.
na sio tu upande wa CAF, mpaka nje ya uwanja huku sasa. Deni mtalipa, uwanjani hamuingii na bado mnapokea masimango mpaka mechi inachezwa. Poleni. Masimango hayaishi.
Imetugusa. Imetugusa sasa. Jana baada ya kukaa kupata ile taarifa, mtu wa kwanza alinipigia simu Tunda Man.
Ya, okay, msanii.
Yes. Yule ni mwana Simba wa kweli. Akaambia ndugu yangu Kisugu, kilichotokea nakijua? Akanambia, nikamwambia hapana. Akanambia tayari tumelikoroga tunalinywa.
Tumelinywa.
Sasa unajua Tunda ni Mswahili sana, anapenda sana mambo ya Kiswahili unajua vizuri. Nikamwambia Tunda, mbona mimi sijakuelewa?
Nyoka.
Nyoka maneno. Akanambia ndugu yangu Debora Fernandes huwezi kumuona uwanja Benjamin Mkapa. Tayari CAF wamefanya yao. Nikamwambia Tunda usinitanie. Akanambia kwa sababu wewe Kisugu umezoea ubishi Mzaramo huwezi kukubali. Niache mimi niendelee na mambo mengine. Lakini tukae tayari kwenda kulipa deni kwa sababu sisi wana Simba ndio tusababisha yale matukio kutokea. Akakata simu. Kaniacha katika wakati mgumu.
Kaanza kutafuta.
Nikaanza kutafuta sasa. Pop. Unajua kuna sehemu mimi lazima niingie. Nikaingia, nikaona. Kwa hiyo lazima nikiri limetumiza sana wana Simba. Na Jadu lazima niseme kupitia Ayoma. Toka nifahamu Simba. Haya ndio zungumza maneno na mtanguliza Mwenyezi Mungu shahidi. Toka saa 11 naamka mpaka saa hizi saa 4 nazungumza na wewe Ayoma TV. Kwa mara ya kwanza nimepokea simu nyingi kutoka mikoani tofauti na vile ambavyo nilivyozoea.
Zinazosemaje?
Wana Simba wanahitaji kulipa. Wana Simba wako tayari kulipia hiyo faini kubwa.
Kama ilimaliza wenyewe.
Wananiomba mimi Kisugu nilibebe nilipeleke kwa management ya Simba ili kuona wao sasa waupange utaratibu. Wao wako tayari kulipia.
Okay.
Leo hii kwa mara ya kwanza napokea simu asubuhi saa 12 na dakika 20 kutoka Bondeni South Africa.
Okay.
Leo kwa mara ya kwanza asubuhi mapema napokea simu kutoka China,
Guangzhou, Guangzhou.
Guangzhou. Watu wananiambia Kisugu, dola 40,000 tunalipa wenyewe wana Simba. Nikawauliza tutalipaje? Wakaniambia ni jambo jepesi tu. Wakaniambia watu 30,000 tu tulipie 3,000 3,000, 90,000. Milioni 90. Angalia jamaa alivyokata shortcut.
Tatu tatu.
3,000 tu akaniambia. Watu 30,000, akasema kama tunaujaza uwanja watu 60,000 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. 30,000 hawa tujiseme ndugu zetu wameamka vibaya hawana riziki. Hao 30,000 wana uwezo tu wa kulipa bei gani? 3,000 3,000. Watu 30,000 tu.
Hapo hujazungumzia platinum wa laki moja moja.
Tatu,
Jambo linawezekana.
nilichojifunza katika hili, watu wana mapenzi ya kweli na timu yao.
Yeah.
Na leo nimeappreciate usiwafanyie masiara watu na Simba yao. Jadu, mimi nikwambie jambo moja, sijawahi kuzungumza na mwandishi wa habari yoyote katika hili. Wewe ndio nakwambia. Yawezekana Tanzania hii katika mwanadamu wa kwanza yuko kwenye magrupu mengi ni mimi, tofauti na mwanadamu mwingine yoyote. Mimi nipo kwenye magrupu 128.
Kwa Kisugu.
Iko Kisugu. Magrupu 128, magrupu yote 128. Walichotaka kikubwa kuona namna ambavyo uongozi wa Simba unafanya utaratibu wao wachangie.
Yaani sema nataka mlimalize wenyewe mashabiki.
Wako kuna muda mwingine kwenye magrupu watu wanafika wanasema mahala, kwa nini tusichange wenyewe kwenye magrupu tukaubeba mzigo tukaupeleka tu? Wengine wanasema hapana, Simba ni klabu kubwa, ni taasisi na utaratibu wake, na haya mambo ya fedha tusikilize uongozi nini unasema. Lakini kabla uongozi haujasema, tupeleke maombi
Muwe tayari.
kwako kupitia ninyi Ayoma TV. Najua mmoja wana Simba anawafuatilia mno. Leo nakuibia kodi. CEO wa Simba.
Antizu.
Mimi mwenyewe nampigia simu, nimekuona Ayoma.
Antizu anatuangalia sana.
Yeye anakuangalieni sana. Na haya mimi nazungumza, sizungumzi kama Kisugu, nazungumza kwa niaba ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba.
Kama wameweza wale CS Sfaxien.
Tena watu wa Mtwara ndio wamenipigia kelele mno. Si wana hela za korosho au imekuwaje, si mapenzi ya timu yao.
Ndio kama wameweza Sfaxien kuchangiwa na mashabiki, mshindo wenyewe Simba.
Wameweza. Ila mimi nasema utaratibu wa wale Sfaxien tofauti na sisi.
Walinunua tiketi.
Wao walinunua tiketi. Wao utaratibu wao ile tiketi zao ukinunua indirect za kwenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye klabu. Sisi ukitupelekea utaratibu wa tiketi, maana yake kuna sehemu lazima zitapita afu ndio ziende wapi? Simba Sports. Utaratibu wao tunaomba tusifike huko. Sisi tunataka indirect ula moja kwa moja.
Waliochangia tukutane robo finali. Kata tiketi wale.
Lakini niseme Jadu, sio jambo la kujifurahisha sana.
Yeah.
Sio jambo la kujifahari mbele ya watu tuna uwezo wa kulipa. Ni jambo la kujifunza. Klabu kubwa kama Simba tusiendelee kufanya hivi vitu vya ajabu. Na uzuri wa hili jambo, ubaya wa hili jambo, hakuna mchezaji wa Simba aliyehusika. Hakuna kiongozi wa Simba aliyehusika. Waliohusika ni sisi.
Mashabiki.
Kwa hiyo lazima tujifunze kuona namna ambavyo hili jambo lisije kujirudia. Yawezekana leo tukawa na uwezo wa kulipia shilingi 3,000. Hivi 3,000 kulipia hii Simba, klabu ya Simba kwenye adhabu, ndani yake unakwenda kukosa kuona live pasi ya mwisho inakwenda kupigwa na Fernandes Debora goli la 4.
Hiyo muende msiende, hilo goli la nne lipo tu eh? Yaani kumbe uwanja uende na mashabiki, uende bila
Kwamba wale wanaweza Jadu kucheza bila mashabiki.
ushindi upo pale pale.
Sisi kwenye klabu ya Afrika Mashariki na ya Kati, klabu ambayo imecheza mechi nyingi pasipokuwa na mashabiki ni Simba Sports.
Okay. Okay.
Tulianza si kucheza kipindi cha corona. Kuna baadhi ya viwanja tulikuwa tunakwenda nje ya nchi bila mashabiki. Na juzi tu tumecheza sisi bila nini? Mashabiki. Lakini Jadu, hili sio jambo la ufahari kufurahia. Hatuwezi kusema Mwambafai tunatembea kifua mbele, tumezoea kucheza bila mashabiki. Football inahitaji shabiki.
Mtu wa muhimu sana shabiki.
Kuna muda mwingine mchezaji akikosa goli, zile kelele za mashabiki zinakwenda kumtengeneza mindset zake, mpira wa pili abadilishe sasa liwe nini? Liwe goli.
Nashangilia kibanda umiza sasa.
Hatukuzoea haya maisha sana.
Nauma.
Na mimi nasema kupitia Ayoma TV, niwaombe sana wana Simba, hili pigo lakini moja iwe funzo kwenda kujifunza. Najua na kuna kamsemo, kuna muda mwingine kwenye kundi mnaweza mkajiona wamoja, lakini wabaya wako ndani ya hilo kundi. Si umeelewa vizuri? Leo jaribu kuangalia katika hiki kilichotokea, nani anafurahia zaidi?
Kwenye upande wa timu yenu au wapinzani wenu?
Nani anafurahia zaidi? Sijazungumzia upande wa timu yetu, nimesema nani anafurahia zaidi.
Wapinzani wenu wanafurahia.
Sasa kama hivi najua wapinzani wao wanapata furaha, aweze kwenda kununua jezi 25,000 wakavaa wale. Tufungiwe kamera uwanja wa Taifa, nifanye ajulikane Jadu.
Naamini wapo.
Haiwezekani kwa akili ya haraka. Goli tamu kama lile, baada ya kwenda kushangilia ukanyanyua kiti, inawezekana? Jadu, tuyaache hayo. Hao wanaofanya ukarabati katika uwanja wa Benjamin Mkapa waeke kamera nyingi, kuna watu watakuja kukumbuka.
Bwana, hilo la mchango limekaa sawa sawa hilo. Vipi kwenye upande wa matokeo?
Hatuna shaka katika upande wa matokeo.
Mechi hii ndio inawafanya mumalize mkiwa namba 1 kwenye kundi.
Moja, malengo ya klabu ya kwanza limetimia, kuona timu inakwenda robo finali. Lengo la pili la klabu ni kuona timu inakwenda kuongoza kundi. Juzi Ayoma mlikuwa mashahidi, mmeongea na captain wa Simba pale Mohamed Hussein Tshabalala. Anasema tulikwenda kupambana tukiwa wakiwa na tukapata matokeo nje ya nchi. Akatwita mashabiki. Kwa bahati mbaya mashabiki waliotwita tukaitika, kwa sababu mpaka tunakwenda kusimamisha tiketi kuto kuuzwa, 18% ya mauzo tiketi tayari wana Simba walikuwa wameshanunua tiketi. Tunamwambia captain, lengo letu kuja kuwapa support, lakini hali iliyotokea captain ameiona, awaambie wenzake wakapambane kana kwamba walivyokwenda kupambana nje ya nchi. Kama walifanikiwa kupambana Tunisia kupata matokeo bila mashabiki, kama waliweza kupambana Angola bila mashabiki wao wakapata matokeo, na hili wende wakapambane katika ardhi yao wakapate matokeo, Simba ikaongoze kundi. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba niwaombe msamaha sana wachezaji wa Simba kwamba sisi ndio tumesababisha wao katika uwanja Benjamin Mkapa kucheza bila mashabiki wao. Mmoja wao kuonyesha kwamba sisi wametusamehe, wakatupa ushindi wa goli 4.
4 goals. Constantine CS.
4. Kuna mtu alikula 7 hapa bwana.
Koroya.
Wewe kwa hizi 4.
Kiswa Constantine naye kamtia mtu si tatu zile.
Potelea mbali wapi?
Kwake.
Anakuja katika uwanja wa Benjamin William akutoka Al Ahly klabu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika hii.
Mkapa. Mpira Kisugu.
Najua, lakini nyumbani kuna baki ni nyumbani tu.
Hata bila mashabiki.
Hata bila mashabiki. Tunakwenda kuwapiga kifo cha mende anavyokufa katika nini? Mswara.
Yule mpanzo anaweza kupita pita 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 hata asikie tu piga twende kule.
Anapita shehe.
Maana uwanja inakuwa hivyo tu.
Kwa sababu moja ni waombe mashabiki wa Simba. Wale wanaokaa barabarani maeneo ya keko keko pale Simba wakipita, wao wasimame tu kwenye mstari, wajipange, wapige makofi wana Simba ambaye tupo pamoja na nyinyi. Lakini wasisogee katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wasiende.
Siende.
Yeah.
Kuna watu pale kwa chichi sijui kwa nani pale kuna screen na echo pale. Wasiende kuangalia nini? Mpira.
Wakae mbali.
Kae mbali. Moja, kuhakikisha tunakwenda kutimiliza adhabu tunafanyaje?
Niliopewa.
Tunapewa.
Sio kama mechi mbili kabisa. Maana mmepunguziwa ni moja.
Ila Jadu liwe funzo. Wana Simba tujifunze. Football inaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria zilizopo.
Sijirudi.
Sirudi tena.
Bwana, hiyo ni Jumapili ambayo tayari Jumamosi tutakuwa mshamuona mtaani pale. Inauma kweli, unaona uwanja umejaa kesho yake.
Jadu sasa hivi hata watani ukiwauliza story ni moja tu, Simba kufungiwa. Hayuko mtani anayekumbuka kwamba timu yake inacheza Jumamosi, hayupo.
Sasa mtoka kuipokea timu jana pale.
Wanaipokea timu wakati huo sisi bani bado.
Ilikuwa tayari bwana.
Sasa hivi historia mjini kuzungumza namna Simba ilivyofanyaje, ilivyofungiwa na CAF. Watu wamesahau majukumu yao.
Kweli?
Na ili kuonyesha ukubwa wa Simba, Jadu, nimezungumza hapo awali, 18% za tiketi tayari Simba ilikuwa tumeshauza. Sasa nenda kafanya research, jamaa ameuza asilimia ngapi?
Washamaliza VIP zile zimeisha.
VIP tiketi za bure zile shehe. Wanapo wako. VIP ukisikia zimekusha free pass hilo.
Bwana.
Tajiri ana watoto wake, ana wajukuu zake, wanakwenda kukaa sehemu gani? Sio kwa kuuzwa.
Sikatoa hata kama ni kagawa.
Free pass hizo Jadu bwana wewe, achana nayo mambo ni mimi Jadu sikiza nikwambie. Yaani wewe kwani unielewi? Uwanja ule ukisikia sehemu ambapo imekusha ndo watu wamenunua tiketi ni mzunguko. VIP zile ukisikia hizo VIP, hizo VIP hizo.
VIP A, B, C.
Sasa kuna nini?
Wanamaliza. Tena sasa hivi wanaenda kwenye mzunguko.
Subutu la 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 la. Free nani hao?
Yanga wana balaa kwenye
Wanalia kila siku. Jana nimeona Buza anatoka na mijasho yao, wengine na midevu na vikapu anatembea hivi.
Si hamasa?
Wanaiga eh? So alisema watembee juani wao. Jua la siku moja tu limempiga msemaji wao, ukimwangalia mweusi mimi mweupe. Hujazoea ya mambo ndugu yangu, kaa pembeni.
Okay.
Watu hawana mapenzi na timu yao hiyo, msiwalazimishe. Watu wako kwenye maslahi zaidi. Watu wenye mapenzi na timu yao wako Simba Sports. Kule watu wako kwa maslahi zaidi. She, wewe uone sasa hivi kuna dhambi ya ubaguzi tayari. Wewe ukoona juzi kuna mtu kaita sanii kaenda kualisha.
Bwana Kisugu.
Hey! Leo Godi anapiga kelele na kufa njaa. Kufa njaa. Wewe ukitaka kushiba nenda kwa Haji Manara, ukitaka kufa njaa nenda kwa Ally Kamwe.
Godi kasema unyongo wewe.
Godi anapiga kelele mimi nina njaa. Baki kwa Ally Kamwe. Una mama na njaa. Yule msanii nani yule juzi anapiga mchele pale nimemwona yuko na Bugatti nani yule? Au kuona jado? Watu wanakwenda kwa Haji wanapiga biriani. Unakwenda kwa Ally Kamwe kachezee jasho.
Si mapenzi ya timu kama ambavyo unavyoenda wewe kwenye hamasa na anasemaje?
Mimi nakwenda kwa mapenzi.
Hata yeye anaenda kwa mapenzi.
Nani?
Godi.
Nikupe za ndani. Kuna mzigo mtu kapotea naona malio.
Mzigo gani?
Acha mami Godi mwanangu, nisimbomoe sana. Godi mwenyewe anajua. Hey. Na yule mkurugenzi wa wanachama naye anajua.